Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na walimu wa sekondari daraja la chini wanaendelea na mgomo wao kwa siku ya 10 sasa.
Walimu hao wameapa kutorudi kazini hadi matakwa yao ya kupewa ajira za kudumu na zenye pensheni yatimizwe.
Wanahoji kwamba ajira za kandarasi na mishahara ambao wanapokea sasa ni duni na haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Walimu wa shule za sekondari daraja la chini kaunti ya Meru wameandamana kudai ajira za kudumu. Wanalaumu tume ya kuajiri walimu TSC kwa mpango duni wa kuajiri walimu na kutaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuchunguza TSC na kumtaka Nancy Macharia kujiuzulu kwa utovu wa uwazi katika uajiri.
EACC to investigate the Teachers Service Commission. They have not been giving out the formula they are using to have been employing teachers on permanent and pensionable in secondary schools for the last 2 years. So we are requesting EACC kindly investigate Teachers Service Commission under Nancy Macharia.
And compensate 46,000 teachers of Kenya.
Katika kaunti ya Kwale, walimu hawa wamesababisha kuzuiliwa kwa usafiri katika barabara kuu ya Lungalunga Likoni, wakidai kuajiriwa kama walimu wengine baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu bila kuajiriwa kikamilifu na malipo duni. Pia wanaitaka TSC kuingilia kati mazungumzo yao na viongozi wao.
Moguls are tired. Yes. A verdict was given that internship is illegal. Whatever we are going through, we are seeing we are not going back to Shakahola anymore.
Chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kaunti ya Embu wanaunga mkono mgomo wa walimu hawa wa sekondari msingi, wakisisitiza wana shahada na ni walimu kama hao wengine, hivyo basi kuwaonya viongozi wa shule dhidi ya kuwadhulumu walimu hawa.
The MOGs are trained, they are graduates, they have degrees and diplomas, some with masters, some are pursuing PhD. And therefore we want the government to reinstate, to compensate, and also make sure that they confirm the MOGs immediately.
Katika kaunti ya Kilifi hali ni hiyo hiyo, walimu hawa wakilalamikia mazingira duni ya kazi na dhuluma za kulazimishwa kufundisha masomo ambayo hawakuwa wamehitimu katika masomo hayo.
Serikali tuambia internship ni 1 year non-renewable, lakini sasa after 1 year wanatuambia tu renew cha lazima. Hatuwezi kubali. JSS teachers wote countrywide tunasema no confirmation, no CBC. Hatuwezi kubali kunyanyasika.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.